Alexander TV for professional update.
Ya naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara, na wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananiita Maria Sombe. Na leo tuko kwenye kijiji cha Ede, tunakuja kutoa misaada, lakini pia wahusika wapo hapa, wataweza kujitambulisha na kuweza kusema vingi zaidi. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Brother, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa.
Mshezi koje?
Fresh.
Ya, tulipenda kwanza tuelewe vijana Ede, tunawaona hapa.
Ndio. Ndio sisi hapa mbona tunaona.
Okay. Ya, tulipenda tuelewe, tunaona misaada hapo, labda wakina nani ambao wamehusika kutoa misaada yao mkishirikiana nao.
Ni wengi. Yaani naweza nikasema tu kwamba grupu hili ni grupu la vijana Ede. Ya, ni wenzetu ambao wametangulia mambele huko.
Okay.
Waliona ni vizuri, unajua kama mtu akipiga hatua ni vizuri kukumbuka wengine. Kwa hiyo wameamua kufanya kitu kwa ajili ya ndugu zao ambao wamewaacha katika kijiji cha Ede. Ndio.
Ya, asante sana. Ya, brother, mambo vipi?
Safi sana.
Uko poa? Umepoa?
Nipo.
Umetulia?
Ya.
Ya, naweza nikasema kwanza hongera sana kwa maana sio kawaida watu kujitolea kufanya kitu kama na hichi ambacho mnakifanya hapa cha kutoa misaada, na kuna watu wengine utakuta wakipatiwa misaada hivyo labda inaenda inbox na itojulikana kama inaenda wapi, lakini hawapatie hongera kwa sababu naona vitu vinaonekana hapa na wazee washakuwa hapa tayari kwa kuweza kufanya, kwa kuweza kuja kuchukua misaada yao. Kwa nini mnakuwa na moyo wa huruma kama nao? Kwa nini mnakuwa na roho ya huruma kama nao?
Inatokana na uaminifu kwanza. Ya, maana unaweza ukatumiwa hela bila kuwa mwaminifu, ya kusema ugawie watu au chochote kile cha kusema eti uwakilishe mtu na hajakuaminia. Kwa hiyo uaminifu unasaidia. Kama amejitolea kusaidia mtu ilibidi na sisi tuwakilishe hivyo vitu.
Ndio.
Ya.
Asante sana. Ya, labda tusogelee kwa braza hapa na tuweze kufahamu kidogo. Da, naona hapa imebana. Ya, mambo vipi?
Safi kaka.
Uko poa?
Niko poa.
Na mishezi koje?
Ziko guda.
Ya, tunawaona hapa mnakuja kutoa misaada na tungependa tuelewe kidogo ni wakina nani ambao wanahusika nyie kuwapatia misaada?
Ndio, wanahusika ni vijana wenzetu walioko katika nchi ya tatu. Ya, sisi tunakuja kuwakilisha kama vile vijana wenzio waliobaki katika kijiji chetu cha Ede. Ya, ndio hivyo.
Ya, labda kwa hao kidogo ambao wamejitolea misaada yao mkishirikiana nao, labda kidogo unawafahamu kwa majina?
Nawafahamu baadhi, labda nitaje wawili watatu, so ya, kama hivyo.
Okay. Yeah.
Ya, kuna Esther, kuna Beli, kuna Yankashi, kuna Maria, kuna Loi, Eliza, wapo wengi tu, so siwezi nikataja majina yote yani kwa sababu ni wengi sana.
Okay.
Yeah.
Wakina Yankeshi pale wanatulia tulia.
Yeah, wote wametulia pale, wanaendelea kusupport kijiji chetu.
Yankeshi, ya, hongera sana Yankeshi kwa kuweza kujitolea misaada kama hii, kwa maana sio kawaida, wanasemaga hakutoa ni moyo na sio utajiri. Ya, labda nimalizie kwa madada zangu hapa na tuendelee na ugawaji wetu kama kawaida. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Ungwa.
Ungwa. Na umepoa poa.
Nipo.
Naona uko tayari kwa kuanza kugawa migawaji.
Yaani hapa nipo tayari kabisa.
Kweli kweli.
Kabisa.
Nakubali sana.
Asante.
Okay, labda ikitokea mgao ukiisha hapa, labda kuna chochote kile ambacho inbox, labda kuna mambo kidogo itatokea.
Naweza nikatoa tu shukrani.
Vizuri sana.
Bye.
Naona tangu nafurahi sana. Yeah. Okay. Samahani kidogo nipite hapa. Yeah. Dadangu, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Mishe zikoje?
Siko poa.
Naona kidogo umepoa poa hapo, mnakuja kutoa misaada.
Hamna. Ndio kabisa.
Ya, sawa, na tungependa kwanza tuelewe kidogo. Tunaona misaada, sabuni hapa, kuna sukari. Sasa tunazoea labda watu wengine tu wanatoa labda itakuwa ni sabuni wala wanatoa tu ni mchele, lakini mnatoa vitu vingi sana. Kwa nini mnatokea na style kama na hiyo?
Ni kama vile tu kama msaada, tunatoa msaada kwao. Ndio.
Mnatoa kama msaada. Okay. Ya, labda una neno la kuambia wale wazee kule.
Niko kenye kinatuleta hapa kusaidia wazee, na sisi tunawakaribisha kabisa vizuri na tunawapenda wazee wetu.
Ndio.
Ndio.
Asante sana, nakubali sana. Yeah, brother. Tumalize na kaka yangu hapa, najua bado hatujaongea.
Ndo kama hivyo.
Yeah, unaitwa nani?
Mimi naitwa Manase Kefya Kaboy. Ndo kama hivyo.
Mbona sauti kama polisi, unaogopa?
Ndugu yangu najua ni mtu mkubwa ndo.
Kweli. Ya, tunaona hapa mnakuja kutoa misaada, tungependa tuelewe. Mnatoa misaada sana, nakubali sana kazi zenu. Kwa nini mnakuwa tofauti na wengine?
Haya lazima tuwe tofauti kwa sababu mioyo yetu tofauti na wao kabisa. Sisi tuna moyo wa kutoa kabisa.
Kweli.
Ndo kama hivyo.
Vijana Ede.
Yaani vijana Ede.
Ya, tunazoea hapa Ede kuna vijana wengi sana. Kuna vijana wengi sana lakini tunaona vijana ni wachache sana. Kwa nini wengine hawajafika hapa?
Poa, wapo wengi lakini ila tumeamua tujiorganize, sio ambao tupo hapa, afu tumetaka tuwe sisi hapa. Yaani mioyo yetu tofauti na wao.
Okay.
Yaani tunataka tuwe kama sijui tuwe mfano wa kuigwa. Yaani watuige kwa kifupi.
Okay.
Yaani wakituiga lazima watakuja wengi tu. Kuna muda ambao tuwakaribisha afu watakuja, ndio kama hivyo.
Vizuri sana. Labda na chochote cha kusema hapa kwanza kabla hatujaanza ugawaji wetu.
Mimi naweza kusema tu watu sana wakupenda kusaidia, afu tuzidi sana kufuatilia kundi letu kwenye TV ya Alexander. Ndio kama hivyo.
Okay. Asante sana. Labda tumalizie na Papa Deville hapa kisha ndio tuendelee na ugawaji wetu mara moja. Shikamoo baba.
Asante sana mtangazaji.
Unaendeleaje?
Salama ni nzuri.
Ndio. Sawa, nafikiri hapa wa vijana ambao wako mbele huko wakishirikiana na vijana ambao wangana na baki hapa Ede wamejitolea kutoa misaada kana hii, na wewe kama baba ambao unatuendeleza, unatushauri, ambao kukitokea shida yote ile unakuwa tayari kwa kuweza kuamua. Umejisikiaje kuona vijana wamefanya kitu kama na hichi?
Sawa, nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Ede. Hii ni grupu ya pili kwenye vijana Ede. Wametoa taarifa kwangu kusema kama wana mgambo wataufanya kwa watu, na mimi nije nikasimamie kama mwenyekiti wa kijiji kwa kulinda usalama na kulinda maadili. Na ndio kwa maana hiyo, ndio kwa maana niko hapa.
Ndio.
Na Ede kwa kweli ina maendeleo makubwa sana kuhusu hali ya kutoa misaada, kwa sababu kuna grupe ya vijana Ede ambayo inasimamia Mkandama, na kuna grupe ya pili ambayo hii inasimamiwa na kijana ambaye anaitwa Shebe
Asante.
ambaye ni jina la upekee Shebe. Kwa hiyo ndio kwa maana niko hapa kuja kusimamia tu yale ambayo yatokea kuhusu usalama, mimi natetea.
Ndio, ndio.
Na tunafanya ushirikiano mimi na wao kwa pamoja, kwa sababu majina ambao ya watu ambao wako hapo mimi mwenyewe ninaijua na najua hao watu.
Asante sana. Asante sana.
Na ningeomba kitu kimoja tu kabla hawajaanza mgao, nipewe nafasi kidogo ya kuongea kusudi niwaambie watu kuhusu masuala ya mgao hii.
Asante sana. Ya, labda sasa nitaenda kuwakilisha mkubwa wa grupe kule, afu ndo atakuja kupatia na wewe mic mara moja.
Hapa nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Jambo kwa wote. Ya, mimi kwa majina naitwa Shabani, naishi ED 7 kwa 16. Nimesimama hapa kama kiongozi mwakilishi wa grupu la vijana wa ED. Grupu limefunguliwa na vijana wa ED ambao wapo Marekani na baadhi ya nchi tofauti tofauti kwa lengo la kusaidia watu ambao wamebaki hapa Afrika. Kwa hiyo kabla tujaanza mgao wetu, ningeomba kumpa Papa DeVillage, maana ana neno la kuongea na yeye.
Ede wewe. Najua mimi ambaye naongea hapa ni mwenyekiti wenu wa kijiji. Na wengi inawezekana mwenyewe mkajue mko hapa sema mnakuja pewa hivi hii vitu na shirika. Kama kuna mtu ambaye anajua mwenyekiti hapa na shirika, atoe hii dukuduku.
Munaitiwa hapo na watu binafsi ambao wana nia ya kusaidia watu ambao wana mahitaji maalum. Ede huyo. Kulikuwa mtu ambaye alikuwa na mawazo ya kusema ni shirika. Ah, kumbe na washukuru, mpige mikono. Sawa. La pili napenda, jambo la pili napenda kusema hivi. ED muna grupe hizi mbili. Grupe ya kwanza ni grupe ambayo inaangaliwa na Mkandama. Najua wanishasaidia watu na wao. Na grupe ya pili inaangaliwa na Bwana Shebi. Ningeomba Shebi, pengine nitakosea nyinyi. President mtakuwa. Shebi ndio huyo mwenyekiti, mumuone kwa simama kwanza. Huyo ndio Shebi, ndio anaangalia grupe ya pili. Kaa chini baba. Na hii grupe ya pili ndio inawaitisha hapo. Ndio wanafanya nini, wanawaitisha hapo. Sio grupe ya zone, ni grupe ya wapi? Ya AD. Na tungefanyia kwetu. Na mimi sitakuwa napenda kila mara tufanyie huko. Kwa sababu tukifanya huko watu watakuwa wanasema ni vya zone hivi. Unasikia? Mtakuwa tunalomba hata ukumbi wa kanisa mu AD. Unasikia? Hiyo iwe mara ya mwisho. Tu tunalomba ukumbi mkanisa, hata sinagogi moja tunafanyia kwetu. Ijulikani hivi mali ya nini? Ya AD. Hilo ni la pili. La tatu, hawa vijana walifika kwangu wakaniuliza walengwa ni wanao wenye matatizo. Kuna wazee, kuna walemavu, kuna watu wakosefu wa akili. Nikawapa ile karatasi ya watu, lakini watu wote hawakuenea kwa sababu uwezo haukuwa mkubwa. Kuna baadhi ya watu wamoja wanabaki. Wale ambao wamebaki wajipe moyo, safari nyingine watafanya nini? Watapata. Na nyinyi ambao mnapata, msiseme mnafanyia upendeleo. Mseme ni bahati yenu. Ili ingine safari ikija, au ni grupu ya Mkandama au grupu ya wengine ikija, kama jina lako alikutoka, usiseme DeVillage wa Njomba. Hapana hiyo. Msiseme DeVillage wa Njomba. Usema sema nishakapata safari ya nini ya kwanza. Hilo ni tatu. Nne ni hili. Kuna walengwa ambao waweza wakafike hapo. Kuna walengwa ambao tumewaandika ambao waweza wakafike hapo kulingana na mazingira ya afya yao. Lakini kuna walengwa ambao wana uwezo wa kufika, wanatuma watu. Hii zoezi kama mnaendelea hivi, tumanifuata hivi, mkiendelea ni zoezi, sitakubali kuandika nyinyi. Kama mama Bili anapaswa afike, kama huyu nani dadake Adie angefika, mama yake huyu najua na matatizo. Kama baba yake huyu angefika, kama baba yake asingefika, mama yake angefika. Niko nasema watu hivi, ule mama yake ndiye angefika Nyasa, sio yeye, lakini bibi yake ndio lengwa, mama yako angefika. Niko nasema hivi, niko naonyesha watu hawa wote wana shughuli hawa, si wanakuja? Kwa hiyo nasema hivi, hiyo mara ya mwisho tukiandika mzee fulani, tunajua fire hawezi akafika hapo. Kwanza mwenyewe kwa apokelea fire ni nani? Aha, fire hawezi akafika kwa sababu tunajua hali yake. Lakini tunajua watu ambao wanapaswa afike. Kama unaandikwa fika, kama ufike maana ujali, si vile? Mama Ngasi mara ya kwanza kuandikwa hii. D anze ndio mara ya kwanza kuandikwa. Kwa hiyo napenda kusema sitapendelea tukikuandika wewe ukose, wanze tuma mtoto. Petetre wewe mtoto anaweza kabebe ile mchele anaenda ipana pengine. Kama kijana au kisha kosea, lakini sisema utaipana. Lakini najua matatizo ya mama yako ndio kwa maana. Kumbe kwa hiyo mko grupe mbili mu ED na grupe ambayo nawapa ni grupe ambayo inaangalia papa.
Mwakole na twashukuru sana abecha aelelewe babose batomoki msaada bale fashi chose mwenomba baelele tochitose tubale mutumia binge byose miolo yose bamutumia mwenomba baelele tabaya engo tabayila Mungu aongezecha bugala. Amena.
Sa toeta bino ichangana na utaratibu tomango chwa bino mbaka imwana ule usumbufu wetane ano waende nchele ano sukari mauta na F5 ala ule ombaka vitu vyato na ole bange bashaola. Kwa hiyo ono ole kibose batwa ono.
Mungu.
Mungu mtakatifu, Baba yetu unayeishi mahali pa kuinuka, tunakushukuru, tunakusante kwa sababu wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele, watosha waenea Baba yetu. Baba yetu, tazama vijana hao ambao wameona kama tuko kwenye matatizo. Baba yetu, uwaongeze maradufu, waingiapo, walalapo, watokapo, Baba uwatamie, uwaongezee maradufu gala zao Baba yetu, uwaongezee Baba yetu, Baba yetu, Baba yetu, mahali pote ambapo wanapopatikana usiwaachilie Baba yetu. Asante Baba kwa sababu hautawaachilia, bali utakwenda kuwa pamoja na wao. Maisha yao Baba yetu tunaikabidhi katika vitanga vya mikono yako Baba yetu, uwaongezee. Asante Baba kwa sababu utakwenda kuwa pamoja nao na maisha yao utakwenda kuitawala, ili siku zingine wapate kusaidia wengine wanaokuwa na matatizo kama sisi. Tuombapo tuamini ya kwamba utakwenda kuwatendea. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amina. Sa tosoma tuseta mbakai mwana tundato mane baba.
Okay, kike.
Tano ndio ano.
Jangeni.
Etu ilushi laza.
Kilo 6, sukari kilo 1.5.
Lakini hapana uvue. Mpaka mupigwa picha na viwa filipino. Sawa?
Sabuni ngapi? 4.
Maria, ukae basi, usiondoke.
Klasi ya kwanza ploti yomi na mwenji. Klasi ya kwanza ploti yomi na mwenji.
Soma china no. Mama ete.
Mama Julienne.
Unajua Juliana lo taza.
Ya mwana salamu.
Mama Juliana taza.
Ploti ya mobile na yemu. Klasi ya kwanza.
Aha. Ula mama mfulero alo. Na ula taye.
Mama Tayere. Mama Tayere.
Mama huyu. Huyu kichina wewe tangu tala kichina mwande.
Maua.
Jina lako ni nani? Jina lako mama? Mama ndio mama Marceline. Okay, teacher. Usiondoke lakini.
Klasi ya kwanza ploti ya mobile na china chi anani. Louise Tosha.
Louise Tosha.
Nyaka ya onda tawe. Ploti ya anachi.
Muzinga. Mama usiondoke ukae pale. Unapigwa picha.
Klasi ya ploti yomi na yemu. Mama Ali. Eti.
Amina mama, amina.
Klasi ya ploti ya mobile na yemu. Devente. Devente no mama.
Ndiyo ni devete.
No tawe. Devende.
Mchangano
Oh.
ondoka spidi zako mwana chaka
Baba. Usiondoke. Unapata.
Klasi ya asatu.
Klasi ya tatu.
Ploti yomi na nane.
Klasi ya tatu mimi ni nane. Tusambe
Mama Jimmy.
Duzi.
Mama Adi.
Mama ade manganga.
Nitakupa nini Bwana Yesu, nitakupa. Yesu ni wangu, nitakupa. Yesu ni wangu, nita. Bwana wa wajane, Bwana wa wajane, Bwana wa wajane, Bwana wa wajane,
Abitene ya mama ndinyo ja ebimo on.
Bwana wa wajane.
Jebila jawa nsoke. Ena
Classe 3 plot 24.
Ubiana. Ena kati ya. Kama kusubiri. Ndio ndio. Oyo tana iwe mko ya kuya no. Ndio ni.
Classe 4 plot ya 3. Celestine Machozi.
Ndio pokelele, kwa pokelele huo. Pokelele huo. Machozi Celestina.
Bamone inabyanga.
Ai bana.
Byanga mone
Oh, ibana saya ai gani kurani
Abimo baimba fimbo mbwanu tabaza tusito.
Lola o. Ekinto ile to le mwana orange. Ila.
Classe anat plot ya 5.
Clementina baba noro. Ababele Clementina.
Classe anat plot ya Mtuba. Yana plot ya Mtuba Mama Wabi. Classe ya 5. Classe ya 5
Kale tangu ya buyana chao.
Yana Chiawa.
Machozi Celestina, Clementina ababele na Mawabi.
Na Mama Wabi.
Mama Wabi tapata tacha.
Tawa.
Ta acha.
Sawa. Tu ya tano.
Classe ya 5 plot ya Mtuba.
Hi, mama bolake.
Ya tano ntoba sipola na umo.
Nikupe nini baba yangu, nitakupa nini baba yangu, Yesu nikupe nini, Yesu ni wangu, nitakupa nini, Yesu ni wangu, nitakupa nini, Yesu ni wangu.
Classe ya 5 plot ya 3.
Okanyibwe, okanyibwe, okanyibwe mwene obe wetu.
Taleo.
Mawazo Kashindi, Mama Bolamu.
Okanyibwe, okanyibwe, okanyibwe mwene
Tacha. Mawazo Kachinda akuja mwache.
Iyola.
obe wetu.
Sasa alizarau atapata wa mwisho mwake pending kwanza.
Ekambe.
Classe ya Mtuba plot ya kwanza.
To ya ntu. Mule Mawazo Kashindi uli maka.
Kurudia.
Claudia Raymond ya?
Mm.
Okay. 6-1. Mbona? Kwa ya pili mliruka.
Ndio tulishaga.
Ndili bende.
Abo para.
Ila pata. Ah, okay.
Tola
Ni basi leo. Manya mana batu bose, kijiji yote kimanya bose.
Kola viungo vivi
Eke 500 mama 500 200.
Classe Mtuba plot ya 3.
Ngoba kobo. Obe, mo wala kitu mwa. Hapa ni ndo mwenyewe. Kabisa neno kwa.
Tengla classe ya Mwenji. Classe ya Mwenji plot ya abele.
Banga.
Hapana mwamandu ni ukola viungo.
Itaela huko.
Ashura Mika.
Ndiye huyu ba. Abe. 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 Swe.
Klasi ya mwenji ploti ya Mtuba.
Ubila basubi. Na hizo senya kita. Kila mtu 1000 moja mnampa DeVillage hapa.
Klasi ya mwenji ploti ya 8.
Eliza Hussein, nenda.
Klasi ya mwenji ploti yomi na yenda. Abo Georgeta.
Makole ma. Mwana mbanji nsoshi mwakole. Nsoshi mwakole twaokocha nsoshe nsoshi mwakole. Mwana omba ala leo makole manga makole wabura mwana omba zikiela na marika. Ala leo tata wabura mangomo. Kanti hapo.
Klasi ya mwenji ploti yomi na mwenji. Awesa bawili.
Tolo la tuna tisa.
Mwesa bawili talea.
Klasi ya mwenje.
Klasi ya mwenji ploti ya mabili.
Mama bachini atonda fusi.
Atonda.
Bino vile jawab tadi bachini ba ukiongea sawa. Makamule balengo wabe ni ploti mu bya ewa atonda bi. Bachinini awo nge kitulu. Abana mo sala o. Kama ni ukweli ukweli. Ndivyo. Lazima ni eti yani. Kuna tumosea atita basamu. Atita basamu.
Bengila klasi ya 8. Ploti yomi na 9 na barega.
Nabarege kwa nabarege oda ndogo kama makine. Atujue jina lake. Akukula.
Baba anajua jina lake.
Ah.
Klasi ayenda.
Kidogo imwe
Tango siko ababila jina lake ya kwa babu sana tatujua jina lake. Sawa? Mwenyekiti, acha nakwambia jina la mama yake huyo. Tukaandika mama nani? Mama na mama.
Klasi ayenda ploti yomi na 9.
Abwe Felisika.
Eh.
Sawa. Na
Ploti Klasa enda ploti ya Mtoba. Klasa A enda ploti 8. Klasa NF ploti 20.
Naita vile. Yeye Mungu ananula wali
Klasa NF ploti 24. Tushimalizia na klasa ya 8 ploti 1. Adevile.
Okay, ambia sango lengo aso lengo. Ni mabulu kweli na bo bale bula bo maya. Na timba bin. Tusongeza na bonge bashebu. Mujongeze. Ebane nini? Mo kyomba budula no mu kyomba no la. Nani sabuni? Ya titana. Ndugu tano. Nashukuru bwana. Unakoze nashukuru. Ndaka wambiwa ola ya iko ya tano.
Sawa sawa, beno muchanye mwakole manga.
Okay. Mubenda olenge mo ita mubenda picha longe. Ya boss na michasta la ubo bino.
Ya big up kwako mtazamaji wa Alexander TV, tunaendelea na ugaji wetu na tushamaliza, na tunapenda tusikie shukurani za wazee kidogo, kwa maana tayari washapata mzigo wao, na ni vile sasa tunapenda tuweze kuona shukurani zao zile, na naweza kusema tu big up sana kwa blaza ambao
Ya ono abecha abaelele sana.
ndio.
Lombaka ona echitoma na ba binyecho ba aliecho tatishitole. Alakini lombaka bale na mitemele bwase be onda kabisa to atelecha Mungu wane twapata mwana omba baelele bobose na achi abo ose abale mutumi amwana ombe amwelele batata mwana omba elele beno twakanya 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 la yeta nani kyole bange banane bamondi yaongezea bonge bonashika bawe maiki.
Asante sana. Mama mango na itenda.
Twakanya tata. Mwakole manga. Mwakole wabula. Lombaka eno elemu eta tata. Eli angene manga sana. Mbechu bashimo washa na malwasi na binge. Yole moto etela non sada wa mbolo. Twakanya manga. Mwene omba zidiela la obe. Longa ele lobe. Longa ele lobe. Longa ele lobe sana. Yetakana. Na ole molondela. Bikelelele imonea. Lomba kalongo suku watu atirichi. Mwakole wabula tata. Mwakole inose. Mwenda omba zidiela babe bomona bole momona. Bongeze iye tabi iye takana. Lomba kalongo suku watu atirichi. Na bana ba mocha anyono sada bana. Eba bange oba eba elelo nobe.
Lomba ona bawa na bana tuima. Lakini bamanga bakyohe bwana bahimane. Lakini bana bala wa bwana batowe. Inda mwana omba zidiela la bose. Ayala le bose mabo mache mabali. Twakanya longe tata. Mwakole manga mbakalunga lusuko tu atrichi. Mwana omba zidiela la o.
Asante sana.
Na mwana omba barikiwe.
Asante, asante. Amkeshi, amkeshi. Ni vyema mnazidi kupewa shukurani zenu ndugu yangu, yani Mungu awabariki sana.
Alexander TV for professional update.